We guys, sema kuchezwa, sema kuchezwa, sema kuchezwa. Now this is what we call game. Sawa sawa. Nani huyu amechezwa? Tunaongelelea nani specifically amechezwa hapa? You know, everything that is happening, kipindi chetu cha Neema mahali kimefika saa hii ni moto fire. Venye kimefika saa hii mambo inachemuka ikichemuka from this to this, from this to this, from this to this. Now when I'm saying that mambo imechemuka, I'm talking about Naomi. You know, Naomi alikuwa anadhani amecheza Amani kabaya. Alikuwa anajua like anaenda kutoa pesa 15 million from Amani mahali hajapiga jasho yake. Na sasa the problem with Naomi is she thinks she's always ahead of Karen, whereby na kitu ajui ni Karen anakuanga mbele yake na steps mingi sana. Like right now, Naomi thinks that she's going to put down Karen. But ukiangalia vizuri kwa hiyo episode, Karen ashapiga Naomi nini? Kiboko. Why am I saying Karen amepiga Naomi kiboko? Because ukiangalia kwa hiyo episode there are things that are happening. Number one, ile pesa yenye Amani alikuwa ape Naomi 15 million. Hiyo pesa imeenda kwa Karen. 15 million cash cash. Hiyo pesa imeenda kwa Karen. That is step number one. That's why nakwambia Naomi, Karen ako mbele ya Naomi. So Naomi didn't predict that, didn't notice that coming. Hakuwa unexpect atachezwa ikifika ni hiyo time. Now the second thing is, kuna ule jamaa mwenye alishikwa akapelekwa jela. Apparently ule jamaa mwenye Naomi alitumanga aende auwe Mark na hakusucceed kumuua. Huyo jamaa akaenda jela. Na sasa walikuja wakadanganyia Isaac ndio alifanya nini? Alifanya ule jamaa akaenda jela. Alikuwa ameenda kuua Mark. Now Karen alipata info na namba za ile familia. Now she's communicating to the family direct. Now she has exact details and recorded voice notes zenye zinaonyeshana Naomi ndio alitumana Mark auawe, na ule jamaa mwenye ako jela yeye ndiye alituma aende auwe Mark na sio Isaac. Una get sasa? Na sasa that is why nakwambia Naomi anachezwa, but yeye ndio anadhani ati ako na akili mingi, but Karen nayo ako na akili mingi sana. But pia sio ati akili mingi. Karen anajipatanga sana sana kwa situations zenye nani ako ndani, Naomi ako ndani. So unapata Naomi anapiga simu mahali or ana communicate mahali, then Karen ako hapo hivyo. So ukiangalia kwa the whole episode venye mambo inaenda, mambo itazidi kuchemka na mambo itazidi kuwaka moto. That's why mimi nasema here on this YouTube channel I'll make sure I give you updates venye mambo inatokea. So make sure as we are talking about the same, you click the subscribe button kwa hii YouTube channel hapo chini, and also don't forget to hit the notification bell icon. Mambo isonge mbele ikiwa best in the world, fresh kabisa. Nawapenda tena sana. Acha tupatane kwa the next video because I'm going to give you a lot and a lot of updates. So make sure you tune into the next video. Then we are going to talk about the general family. We are going to talk about history ya Jaden and Jojo, because you can see Jaden amerudi. Sieti amerudi, Jaden amekuanga, but right now he's a drunkard. He's having such a tough life. He's into depression. But Jojo, apparently, she's feeling that weight. So what will be happening between Jojo, Jaden, and Amani? Now, that's what we will be talking about in the next episode. So make sure, as you are doing the same, you click into the subscribe button and hit the notification bell icon. Let's meet in the next video, guys. I love you so, so much, guys, and keep it locked, okay? We guys, sema kuchezwa, sema kuchezwa, sema kuchezwa. Now this is what we call game. Sawa sawa. Nani huyu amechezwa? Tunaongelelea nani specifically amechezwa hapa? You know, everything that is happening, kipindi chetu cha Neema mahali kimefika saa hii ni moto fire. Venye kimefika saa hii mambo inachemuka ikichemuka from this to this, from this to this, from this to this. Now when I'm saying that mambo imechemka, I'm talking about Naomi. You know, Naomi alikuwa anadhani amecheza Amani kabaya. Alikuwa anajua like anaenda kutoa pesa 15 million from Amani mahali hajapiga jasho yake. Na sasa the problem with Naomi is she thinks she's always ahead of Karen, whereby na kitu ajui ni Karen anakuanga mbele yake na steps mingi sana. Like right now, Naomi thinks that she's going to put down Karen. But ukiangalia vizuri kwa hiyo episode, Karen ashapiga Naomi nini? Kiboko. Why am I saying Karen amepiga Naomi kiboko? Because ukiangalia kwa hiyo episode there are things that are happening. Number one, ile pesa yenye Amani alikuwa ape Naomi 15 million, hiyo pesa imeenda kwa Karen. 15 million cash cash, hiyo pesa imeenda kwa Karen.
That is step number one. That's why nakwambia Karen ako mbele ya Naomi. So Naomi didn't predict that, didn't notice that coming. Hakuwa unexpect atachezwa ikifika ni hiyo time. Now the second thing is, kuna ule jamaa mwenye alishikwa akapelekwa jela. Apparently ule jamaa mwenye Naomi alitumanga aende auwe Mark na hakusucceed kumuua. Huyo jamaa akaenda jela. Na sasa walikuja wakadanganyia Isaac ndio alifanya nini? Alifanya ule jamaa akaenda jela. Alikuwa ameenda kuua Mark. Now Karen alipata info na namba za ile familia. Now she's communicating to the family direct. Now she has exact details and recorded voice notes zenye zinaonyeshana Naomi ndio alitumana Mark auawe, na ule jamaa mwenye ako jela yeye ndiye alituma aende auwe Mark na sio Isaac. Una get sasa? Na sasa that is why nakwambia Naomi anachezwa, but yeye ndio anadhani ati ako na akili mingi, but Karen nayo ako na akili mingi sana. But pia sio ati akili mingi. Karen anajipatanga sana sana kwa situations zenye nani ako ndani, Naomi ako ndani. So unapata Naomi anapiga simu mahali or ana communicate mahali, then Karen ako hapo hivyo. So ukiangalia kwa the whole episode venye mambo inaenda, mambo itazidi kuchemka na mambo itazidi kuwaka moto. That's why mimi nasema here on this YouTube channel I'll make sure I give you updates venye mambo inatokea. So make sure as we are talking about the same, you click the subscribe button kwa hii YouTube channel hapo chini, and also don't forget to hit the notification bell icon. Mambo isonge mbele ikiwa best in the world, fresh kabisa. Nawapenda tena sana. Acha tupatane kwa the next video because I'm going to give you a lot and a lot of updates. So make sure you tune into the next video. Then we are going to talk about the general family. We are going to talk about history ya Jaden and Jojo, because you can see Jaden amerudi. Sieti amerudi, Jaden amekuanga, but right now he's a drunkard. He's having such a tough life. He's into depression. But Jojo, apparently, she's feeling that weight. So what will be happening between Jojo, Jaden, and Amani? Now, that's what we will be talking about in the next episode. So make sure, as you are doing the same, you click into the subscribe button and hit the notification bell icon. Let's meet in the next video, guys. I love you so, so much, guys, and keep it locked, okay? We guys, sema kuchezwa, sema kuchezwa, sema kuchezwa. Now this is what we call game. Sawa sawa. Nani huyu amechezwa? Tunaongelelea nani specifically amechezwa hapa? You know, everything that is happening, kipindi chetu cha Neema mahali kimefika saa hii ni moto fire. Venye kimefika saa hii mambo inachemuka ikichemuka from this to this, from this to this, from this to this. Now when I'm saying that mambo imechemuka, I'm talking about Naomi. You know, Naomi alikuwa anadhani amecheza Amani kabaya. Alikuwa anajua like anaenda kutoa pesa 15 million from Amani mahali hajapiga jasho yake. Na sasa the problem with Naomi is she thinks she's always ahead of Karen, whereby na kitu ajui ni Karen anakuanga mbele yake na steps mingi sana. Like right now, Naomi thinks that she's going to put down Karen. But ukiangalia vizuri kwa hiyo episode, Karen ashapiga Naomi nini? Kiboko. Why am I saying Karen amepiga Naomi kiboko? Because ukiangalia kwa hiyo episode there are things that are happening. Number one, ile pesa yenye Amani alikuwa ape Naomi 15 million. Hiyo pesa imeenda kwa Karen. 15 million cash cash. Hiyo pesa imeenda kwa Karen. That is step number one. That's why nakwambia Karen ako mbele ya Naomi. So Naomi didn't predict that, didn't notice that coming. Hakuwa unexpect atachezwa ikifika ni hiyo time. Now the second thing is, kuna ule jamaa mwenye alishikwa akapelekwa jela. Apparently ule jamaa mwenye Naomi alitumanga aende auwe Mark na hakusucceed kumuua. Huyo jamaa akaenda jela. Na sasa walikuja wakadanganyia Isaac ndio alifanya nini? Alifanya ule jamaa akaenda jela. Alikuwa ameenda kuua Mark. Now Karen alipata info na namba za ile familia. Now she's communicating to the family direct. Now she has exact details and recorded voice notes zenye zinaonyeshana Naomi ndio alitumana Mark auawe, na ule jamaa mwenye ako jela yeye ndiye alituma aende auwe Mark na sio Isaac. Una get sasa? Na sasa that is why nakwambia Naomi anachezwa, but yeye ndio anadhani ati ako na akili mingi, but Karen nayo ako na akili mingi sana.
But pia sio ati akili mingi. Karen anajipatanga sana sana kwa situations zenye nani ako ndani, Naomi ako ndani. So unapata Naomi anapiga simu mahali or ana communicate mahali, then Karen ako hapo hivyo. So ukiangalia kwa the whole episode venye mambo inaenda, mambo itazidi kuchemka na mambo itazidi kuwaka moto. That's why mimi nasema here on this YouTube channel I'll make sure I give you updates venye mambo inatokea. So make sure as we are talking about the same, you click the subscribe button kwa hii YouTube channel hapo chini, and also don't forget to hit the notification bell icon. Mambo isonge mbele ikiwa best in the world, fresh kabisa. Nawapenda tena sana, acha tupatane kwa the next video because I'm going to give you a lot and a lot of updates. So make sure you tune into the next video. Then yenye we are going to talk about the general family. We are going to talk about history ya Jaden and Jojo, because you can see Jaden amerudi. Sieti amerudi, Jaden amekuanga, but right now he's a drunkard. He's having such a tough life. He's into depression. But Jojo, apparently, she's feeling that weight. So what will be happening between Jojo, Jaden, and Amani? Now, that's what we will be talking about in the next episode. So make sure, as you are doing the same, you click into the subscribe button and hit the notification bell icon. Let's meet in the next video, guys. I love you so, so much, guys, and keep it locked, okay?